Habari za usiku huu, karibu sana kwenye Azam News. Uko nami Ivona Kamuntu.
Nami ni Charles Hillary.
Tupate muktasari wa habari.
Napoteza fedha nyingi za kigeni kununua madawa, na mkakati huu wa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni kuhakikisha tunafanya Tanzania inakuwa ni sehemu rafiki.
Serikali yajipanga kuokoa trilioni 1 zinazotumika kununua dawa ughaibuni kwa kujenga viwanda hapa nchini.
Kwa mimi siamini kwanza waraka huu waliouandika na kuusambaza kwa umma ni watu wasiojua katiba ya Chama cha Mapinduzi.
Waraka wa makatibu wakuu wastaafu wa CCM wa muibua Hussein Bashe.
Alikiri kwamba alikuwa amemuua mke wake ile tarehe 19 ya mwezi Mei 2019.
Jeshi la polisi lamshikilia mume anayedaiwa kumuua mkewe na kudai amepotea. Nikukumbushe kwamba unaweza pia kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Kama hunafanya kudownload kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Tanzania inatumia zaidi ya shilingi trilioni 1 kwa manunuzi ya asilimia 85 ya dawa zitakazotosheleza matumizi ya vituo vya kutolea huduma za afya vilivyopo nchini takriban 7,519, ambapo sasa serikali ipo kwenye mkakati wa mpango wa ujenzi wa viwanda vya dawa hapa nchini ili kupunguza gharama hizo. Hayo yameelezwa wakati wa ufunguzi wa mkutano wa wadau wa wazalishaji dawa kutoka mataifa mbalimbali duniani ili kupata fursa ya kuwekeza katika viwanda vitatu ambavyo vinatarajiwa kujengwa kuanzia mwakani. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Tanzania imekuwa ikiagiza dawa za kukidhi vituo vya huduma za afya takribani aina 1000 kutoka nchi mbalimbali duniani ambazo zitatumika kwa kipindi cha miezi 9. Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa anasema mpango wa serikali si kuendelea kupoteza fedha za kigeni kwa manunuzi ya dawa nje ya nchi, huku mkurugenzi mkuu wa Bohari ya Dawa anasema wanalazimika kununua dawa zitakazotosheleza miezi 9.
Tunapoteza fedha nyingi za kigeni kununua madawa, na mkakati huu wa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni kuhakikisha tunafanya Tanzania inakuwa ni sehemu rafiki ya kujenga viwanda.
Kwa asilimia 85 ya kinachotoka nje ya nchi karibu trilioni 1.1 na pointi 2 zinakwenda nje ya nchi ambazo zinaingia kwa ajili ya ununuzi wa dawa na vifaa tiba. Kwa hiyo tukifanya hivyo hela zitarudi ndani, lakini serikali itafaidi vitu viwili. Moja, zaidi ya fedha ambazo zitatumika humu ndani, lakini vile vile serikali itaongeza ajira kwa Watanzania, itaongeza teknolojia.
Meneja miradi wa MSD anaeleza walivyobaini na kuja na mradi huo, huku kamishna wa mradi huo kutoka Wizara ya Fedha na Mipango akaainisha gharama za mradi.
Tunanunua dawa zaidi ya asilimia 85 kutoka nchi za nje ili kuhudumia vituo vyetu vya kutolea huduma za afya vipatavyo 7519. Hilo moja. Lakini pili, katika hiyo taratibu ya ununuzi kwa kutumia sheria ya manunuzi ya umma, tunatumia mpaka miezi 6 kukamilisha cycle moja ya procurement kutoka ile mnapoanza mchakato mpaka zile dawa zinapowasili hapa bandarini. Unajua dawa, kwa sababu dawa ni nyingi, usafirishaji mkubwa ni kwa kutumia meli. Kwa hiyo kusail huko baharini mpaka kufika hapa nyumbani sometimes mpaka miezi 6. Hiyo ni changamoto ya pili. Lakini ya tatu ni kwamba ili kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana wakati wote, kama unatumia miezi 6 kukamilisha ile procurement process, basi huwa tunaweka tunaita buffer stock ya at least miezi 3. Kwa hiyo kwenye maghala yetu lazima kuwe na stock ya kutosha kuhudumia wananchi kwa miezi 9. Sasa kuwa na dawa ambazo umezitunza kwa karibu miezi 9 ndani ya ghala inaongeza tunaita inventory cost. Sasa zote hizi tatu kubwa ni changamoto Zilizotupelekea sisi kuibua mradi huu wa PPP.
Kiasi nilichosema cha trilioni 1.189 hicho ni uwekezaji wa kujenga vile viwanda pamoja na uendeshaji wake.
Wakati huo huo, naibu waziri wa viwanda na biashara Mhandisi Stella Manyanya ametembelea kiwanda cha dawa cha Keko hapa jijini Dar es Salaam, ambapo mkurugenzi wa kiwanda hicho anabainisha changamoto.
Malighafi inatoka nje na masupplier pia wale wa nje ndio wanaotengeneza malighafi, wakileta hapa inakuwa kuna ushindani wa bei. Kwa hiyo shida kubwa ni soko.
Mradi wa maendeleo kwa ubia na sekta binafsi PPP uko katika mchakato wa kupokea mapendekezo ya wazabuni na kuyapitia, na ifikapo mwezi Mei mwaka 2020 ndipo atakapopatikana mshindi wa ujenzi wa viwanda vitatu vya dawa katika mkoa wa Pwani, Mwanza na Mbeya. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Kumekuwa na maoni mbalimbali tangu kutolewa kwa tamko linalowanukuu waliokuwa makatibu wakuu wa Chama cha Mapinduzi Yusuf Makamba na Comrade Abdulrahman Kinana, ambao kwa pamoja wakimwandikia katibu wa baraza la viongozi wakuu wastaafu wa CCM Mzee Pius Msekwa, wakidai kumwagiwa shutuma na mtu wanayemuita mwanaharakati ambazo wameziita ni za uongo. Tumezungumza na mbunge wa Nzega kupitia chama hicho Hussein Bashe.
Kwa mimi siamini kwanza waraka huu waliouandika na kuusambaza kwa umma ni watu wasiojua katiba ya Chama cha Mapinduzi. Wanaijua vizuri katiba ya chama chetu. Wanajua culture ya Chama cha Mapinduzi. Wanajua miiko ya chama chetu. Na unapeleka malalamiko yanayomhusu mwanachama kwenye chama. Musiba sio mwanachama wa CCM. According to him, ameshasema kwenye mitandao na everywhere. Mimi ni mmoja kati ya watu na I'm not sihalalishi mambo ya Musiba hata siku moja. Lakini vile vile sihalalishi kitendo alichokifanya kina Kinana. Kitendo alichokifanya kina Kinana kina malengo makubwa haya matatu. Moja, kina malengo ya kukigawa chama chetu. Lakini mbili, mimi nakuwa straight. Hapa hawamtafuti Musiba na wao wamesema wanamtafuta anayetoa kinga. In fact wanamtarget rais. There is no, yani mimi sipendi kumumunya wala kuzunguka mambo. Hapa wanamtarget ni Rais Magufuli. Na nia ya kumtarget ni nini? Now tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mwaka kesho tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Is to erode legitimacy ya Rais Magufuli. And we cannot accept it.
Mzee Msekwa amekiri kupokea tamko japo asingeweza kujibu hadharani. Unadhani kuna jambo ambalo liko ndani kwa ndani na sisi hatulifahamu?
Mzee Msekwa anajua kwamba kitendo kilichofanywa na kina Kinana ni unconstitutional, sio cha kikatiba, ni kinyume na katiba, na ni mtu mzima. Kwa hiyo amejibu kwamba nimekipeleka kwenye chama. Kwa hiyo nasema tu kwamba kinachoendelea, Shekhe Mzee Chaza, hauna kutaka kuuliza kinachoendelea. Kinachoendelea ni hiki umekiona. Watu wanashauriana, hatujui wanashauriana nini huko hao wastaafu. Umeelewa? Na ni wastaafu gani wanaoshauriana? Walioshauriana naye wakakubaliana iandikwe ili tamko lisambazwe hadharani. Umeelewa? Lakini kwa hiyo hatuwezi kuruhusu hii hatua ikatokea. Na linapokuja swala la Chama cha Mapinduzi ni lazima tuungane.
Lakini unadhani wangetumia njia gani kama tayari wapo ambao tayari wamekushakumbwa na mengine kama haya?
Wana platform. Katibu mkuu wao waliosaini ni wajumbe wa baraza la wazee hilo la wastaafu hilo. If they had issues wangeenda kuongea kule. Na wana locus ya kumuita mwenyekiti wa chama kuongea naye na kumfata hata Ikulu kwenda kujadiliana naye. Kwa hiyo mimi kama mwana CCM naongea, regardless ni mbunge sio mbunge, hatuwezi kuruhusu hili jambo analolifanya Kinana in the team. Na mimi nimesoma ule waraka, I can swear to you, Makamba hana maandishi yake mule.
Hussein Bashe, mbunge wa Nzega mjini kupitia Chama cha Mapinduzi, alipokuwa akizungumza Na mwenzangu Charles. Jeshi la polisi linamshikilia aliyekuwa mume wa Naomi Orest Marijani, mkazi wa Geza Ulole Kigamboni, Dar es Salaam, Hamisi Saidi Luongo kwa tuhuma za kumuua mke wake na kisha kumchoma moto. Estabela Malisa anaarifu zaidi.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke ACP Amon Kakwale amesema mtuhumiwa huyo amekiri kosa hilo la mauaji akidai sababu ni wivu wa mapenzi.
Huyo Hamisi Saidi Luogo alikiri kwamba alikuwa amemuua mke wake ile tarehe 19 ya mwezi Mei 2019, na mauaji hayo yalifanyika nyumbani kwake kule Geza Ulole, ndani ya nyumba yake, ambapo ilikuwa ni majira ya asubuhi hivi. Kikubwa kilikuwa ni wivu wa kimapenzi. Alimchukua kwa maana ya kuchukua huo mwili na kuupeleka kwenye banda ambapo alichimba shimo na kisha kuweka huo mwili na baadaye kuweka mkawa na kumwaga mafuta juu yake na kuwasha moto. Wataalamu wetu wa kitengo cha sayansi ambao waliyachukua yale mabaki kwa ajili ya kuyapeleka kwenye uchunguzi wa kupata DNA ambayo itatuongoza sasa kubaini, je, yatakuwa ndio hayo.
Tukio hilo liliibuliwa kwenye gazeti la Jamhuri. Azam News imefuatilia kujua kilichowasukuma kuibua taarifa hiyo kwa kina.
Huyu Naomi dada alipopotea, alipotelea maeneo ya nyumbani kwake pale pale Kigamboni. Lakini alivyopotea, simu yake aliyokuwa akiitumia ikatolewa line saa 7:18 mchana. Sasa ilivyotolewa line, kama amepotea hakuwepo sababu ya simu yake kutolewa line. Hiyo peke yake sisi kama waandishi wa habari za uchunguzi ikatushtua, kwa nini hii line imetolewa? Ameitoa yeye au ameitoa mtu mwingine? Lakini wanandugu wakawa wanatuambia kwamba huyo mume wake ana message zinazoonyesha kwamba huyu ameaga, akasema nimesafiri kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo hutoniona tena na kuachia mtoto. Hili nalo likatupa shida kidogo kwamba amekwenda nje ya nchi. Kwa hiyo kwanza kitu cha kwanza tukachunguza kwenye viwanja vyote vya ndege na mipaka ya nchi hii. Tukakuta Naomi hajatoka ndani ya nchi.
Kabla ya kutangazwa kwa kifo cha Naomi, awali zilianza kusambaa taarifa za kupotea kwake zilizotolewa na familia yake akiwemo mtuhumiwa mumewe na kuripotiwa polisi mwezi Mei mwaka huu. Estabela Malisa, Azam News.
Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu hapa ni Charles.
Takwimu za kimataifa za ushiriki wa elimu ya juu zinaonyesha kwamba kufikia mwaka 2017 asilimia 1 hadi 3 tu ya Watanzania kwa kila Watanzania 100 wenye umri wa miaka 25 ndio wanapata elimu ya chuo kikuu.
Waziri Mkuu awataka TCU kuvisaidia vyuo binafsi badala ya kuvishushia vifungo.
Chuo Kikuu cha Eckernforde cha Tanga, hiki chuo kimefutwa au ule usajili wake umefutwa. Kwa hiyo hiki sio chuo kikuu tena katika nchi ya Tanzania, katika kinachosimamiwa na Tume ya Vyuo Vikuu.
Nacho chuo kikuu cha Eckernforde chafutwa kisa kimeshindwa kukidhi viwango.
Tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari Azam News. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU kutoa elimu kwa taasisi binafsi za elimu ili ziweze kukidhi vigezo vinavyotakiwa na kuisaidia serikali kutoa elimu hiyo ambayo itasaidia kuinua uchumi wa nchi kutokana na kuwa na wataalamu wengi. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo alipofungua maonyesho ya 14 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia Dar es Salaam, ambapo pia amegusia suala la kuzingatia vigezo vya wanafunzi wanaokwenda kusoma nje ya nchi. Estabela Malisa anatuarifu.
Wa mabanda ya maonyesho hayo yaliyokaguliwa na Waziri Mkuu, na kisha ndipo akapata fursa ya kutoa maagizo yake kwa Tume ya Vyuo Vikuu hapa nchini.
Takwimu za kimataifa za ushiriki wa elimu ya juu zinaonyesha kwamba kufikia mwaka 2017 asilimia 1 hadi 3 tu ya Watanzania kwa kila Watanzania 100 wenye umri wa miaka 25 ndio wanapata elimu ya chuo kikuu. Idadi hii ni ndogo zaidi ya majirani zetu kama vile Kenya wenye asilimia 4, na kwa kweli hatuna sababu yoyote ya kuwa chini ya majirani zetu.
Suala la uhakiki wanafunzi kabla ya kwenda vyuo vikuu vya nje na taasisi ambazo zinawapeleka nalo akaliibua ili kuondoa usumbufu wanaopata wahitimu hao.
Ni muhimu sasa tuangalie ili tusije tukapoteza fedha, tuwaelekeze Watanzania wengine waende wasome kwenye vyuo vinavyotambulika. Sambamba na hili, wao wapewe jukumu la kuanza kuhakiki ubora wa elimu alionayo kama inaruhusu kuingia chuo kikuu, badala ya wao kuendelea kuorodhesha tu kuorodhesha tu na kuwapeleka tu na kuwapeleka, halafu wanamaliza digrii huko, kumbe ufaulu wao nchini hauzingatiwi kwa kujiunga na vyuo vikuu.
Naibu Waziri wa Elimu amesema serikali inafanya kazi bega kwa bega na wadau binafsi wa sekta ya elimu.
TCU inasimamia vyuo 49. Kati ya hivyo vyuo vya umma ni 15 tu. Vilivyobakia ni vyuo 34 na ni vyuo vya binafsi. Kwa hiyo serikali inaendelea kushirikiana na sekta binafsi kwa sababu sekta binafsi ni mbia muhimu sana katika sekta ya elimu.
Maonyesho haya ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia, mbali na kupewa maagizo mbalimbali ambayo wanatakiwa wafanyie kazi, lakini vile vile wametakiwa maonyesho haya wayafanye basi kuwa ni tathmini ya kujitathmini vyuo vyao vinatoa kitu gani, na vile vile tafiti ambazo zimeshafanywa basi na wale wahitimu ziweze kuwa ni moja ya maonyesho katika maonyesho kama haya na kuonesha jinsi gani wanavyosaidia serikali kutatua changamoto hapa nchini Tanzania. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Katika nyakati tofauti, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania imekifuta Chuo Kikuu cha Eckernforde kutokana na kutokidhi vigezo, ambapo vyuo vikuu sita vimekubaliwa kudahili wanafunzi kwa baadhi ya kozi, huku vingine sita vikipewa miezi 6 kukamilisha masharti ya udahili. Akizungumza na Azam News, katibu mtendaji Dr. Charles Kihampa amesema tatizo kubwa lililosababisha vyuo hivyo kusimamishwa udahili ni kutokana na kutokuwa na wahadhiri wenye vigezo.
Cha Eckernforde cha Tanga, hiki chuo kimefutwa au ule usajili wake umefutwa. Kwa hiyo hiki sio chuo kikuu tena katika nchi ya Tanzania katika kinachosimamiwa na Tume ya Vyuo Vikuu. Lakini kuna vyuo vingine kama chuo cha Imtu, tuna chuo cha Mount Meru, hivi bado vimeendelea kuzuiliwa na tume itatoa maamuzi yake hivi karibuni. Sasa vyuo ambavyo vimekidhi sasa hivi vimeweza kuajiri walimu ambao wana sifa katika programu mbalimbali. Kwa hiyo hivi vyuo sio kwamba vimefunguliwa kudahili program zote. Kuna programu ambazo zimeruhusiwa lakini nyingine bado zimezuiliwa. Sasa tuna chuo cha Marian University College kiko Bagamoyo, hiki kimeruhusiwa kwenye program mbili. Kuna chuo cha United African University in Tanzania kiko Kigamboni, nacho kimefunguliwa hiki program mbili. Tuna chuo kikuu cha kimataifa cha Kampala, Kampala International University, na chenyewe kimefunguliwa kwenye program 5.
Ni Dr. Charles Kihampa, katibu mtendaji wa TCU. Serikali imefuta zaidi ya kesi 70 zilizokuwa zinawakabili wafungwa na mahabusu kwenye gereza kuu la Butimba jijini Mwanza, ikiwemo kesi moja ya kuhujumu uchumi ya mwaka 2019 ya utoroshaji dhahabu inayowakabili askari polisi 8. Kesi hizo zimefutwa baada ya waziri wa sheria na katiba Balozi Dr. Augustine Mahiga na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali Biswalo Mganga kutembelea gereza hilo na kukiri kubaini msongamano wa wafungwa na mahabusu.
Kuna watoto nimewafutia kesi. Kuna wengine wameiba kuku, wameiba nguo kidogo tu. Simaanishi kwamba wizi wa shati moja ninaubariki au wizi wa kuku ninaubariki, hapana. Lakini kwa kuangalia msongamano na vitu vingine, na wenyewe tumesema hebu tuwasamehe, tuwafutie kesi, waende wajifunze.
Unakuta magereza mengi yana msongamano mkubwa. Kuna wale ambao wameshahukumiwa wanaitwa wafungwa, lakini kuna wale wanaosubiri kupelekwa mahakamani wanaitwa mahabusi. Sasa ratio ya wafungwa kwa mahabusi ni kubwa sana. Katika magereza yote niliyotembelea, labda kutoa Butimba, katika kila mfungwa moja kuna mahabusu wanne, na wote wanawekwa pamoja katika majengo hayo hayo. Vifaa na huduma ambazo zilikuwa zitolewe kwa watu, magereza mengi yalikuwa yamejengwa sio zaidi ya kuchukua watu zaidi ya 200.
Ni Balozi Mahiga, Waziri wa Katiba na Sheria. Hapa jijini Dar es Salaam, katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, upande wa serikali katika kesi ya kuisababishia serikali hasara inayowakabili vigogo wa kampuni ya Six Telecoms akiwemo wakili Ringo Tenga umeeleza wako katika hatua za kuandaa nyaraka muhimu za kesi hiyo. Wakili wa serikali Wankyo Simon ameeleza hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba, wakati kesi hiyo ikiwa mahakamani kwa ajili ya kutajwa.
Wakili wa serikali Wankyo Simon amedai kuwa bado hawajakamilisha nyaraka zote zikiwemo vielelezo muhimu katika kesi hiyo, hivyo anaomba mahakama hiyo iahirishe kesi hiyo kwa wiki 2 ili waweze kukamilisha nyaraka zote. Hata hivyo, Hakimu Simba amesema kuwa kesi hiyo kwa kuwa ni ya uhujumu uchumi, mahakama hiyo haina mamlaka ya kuisemea, lakini akautaka upande wa mashtaka kukamilisha taratibu hizo haraka. Baada ya maelezo hayo, Hakimu Simba akaahirisha kesi hiyo hadi Julai 26 ya mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo ya Six Telecom Rashid Shamte na mkuu wa fedha kampuni hiyo Noel Chacha. Katika kesi ya msingi, Dr. Tenga na wenzake wanadaiwa kuwa kati ya Januari mosi mwaka 2014 na Januari 14 mwaka 2016 maeneo ya Dar es Salaam walitoza malipo ya mawasiliano ya simu za kimataifa chini ya kiwango cha dola za Kimarekani 0.25 kwa lengo la kujipatia fedha. Pia washtakiwa hao wanadaiwa kuisababishia hasara TCRA ya shilingi bilioni 8.
Tukiwa bado katika taarifa zinazohusu mahakama, katika mahakama ya hakimu mkazi Tabora, mkazi wa kijiji cha Usongo wilayani Igunga mkoani Tabora, Tadeo Shaibu amefikishwa mahakamani akikabiliwa na kesi ya kuhujumu uchumi baada ya kukutwa anamiliki kaka kuona mwenye thamani ya zaidi ya shilingi 2,200,000 kinyume na sheria. Juma Kapipi anaeleza zaidi.
Akiwa ameambatana na mnyama huyo kaka kuona, Tadeo Shahibu amefikishwa kwa mara ya kwanza katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora mbele ya hakimu Chiganga Tengwa akikabiliwa na shtaka la uhujumu uchumi baada ya kukutwa na mnyama huyo nyara za serikali. Kwa mujibu wa maelezo ya wakili upande wa Jamhuri Tito Mwakalinga, mtuhumiwa Tadeo Shahibu mnamo tarehe 15 Julai mwaka huu majira ya usiku alikutwa na mnyama huyo kinyume na kifungu cha 86 kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria namba 5 ya uhifadhi wa wanyamapori. Mtuhumiwa Tadeo Shahibu alikamatwa akiwa na mnyama huyo katika kijiji cha Ziba wilayani Igunga wakati akiwa kwenye harakati za kumuuza, akidaiwa kumtoa huko Mtera mkoani Iringa, ambaye alimsafirisha kwa usafiri wa pikipiki. Hata hivyo, kutokana na uzito wa shauri hilo la hujumu uchumi namba 45 la mwaka 2019, mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora ililazimika kumsomea shtaka mtuhumiwa na hakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hii haina nguvu ya kisheria ya kusikiliza shauri hilo. Hivyo kesi hiyo itatajwa tena Agosti mosi mwaka huu, huku mahakama ikimpa nafasi mtuhumiwa ya kuomba dhamana, wadhamini wawili shilingi milioni 5 kila mmoja, sharti ambalo hakuweza kulitimiza na hivyo kupelekwa gereza la mahabusu. Wakati huo huo, mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora leo imeshindwa kusikiliza ushahidi upande wa utetezi katika shauri namba 54 la mwaka 2019 linalomkabili kijana Isaya Atanasi ambaye anatuhumiwa kumbaka binti mwenye umri wa miaka 5 huko katika kata ya Cheo, manispaa ya Tabora. Kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa mbele ya hakimu mkazi mkoa wa Tabora Joktan Lushwela, shauri hilo la ubakaji limeshindwa kuendelea baada ya kutokuwepo wakili upande wa jamhuri ambaye anakabiliwa na majukumu mengine ya kikazi. Aidha, shauri hilo linatarajiwa kuendelea kusikilizwa ushahidi upande wa utetezi mnamo tarehe 23 Julai mwaka huu. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Na basi tukapate utabiri wa hali ya hewa na Halima Shebuge.
Karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Jina langu ni Halima Shebuge, na kwa usiku wa leo kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu katika maeneo mengi, lakini katika mikoa ya Mara pamoja na Kagera kunatarajiwa kuwa na hali ya ngurumo za radi na mawingu. Na upepo wa bahari ya Hindi kwa pwani yote bado unatarajiwa kuvuma kwa kasi inayofikia kilomita 40 kwa saa na kusababisha hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa pamoja na upepo mkali. Hivyo basi mamlaka hali ya hewa bado inaendelea kutoa angalizo. Hapo kesho katika mikoa ya pwani ya kaskazini hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache inatarajiwa pamoja na vipindi virefu vya jua, hii ikiwa ni mikoa ya Tanga, Dar es Salaam pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini hali ya ukavu inatarajiwa huku kukiwa na mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa nyuzi joto 23 katika mkoa wa Arusha pamoja na Manyara, vile vile nyuzi joto 28 katika mkoa wa Kilimanjaro. Katika mkoa inayozunguka ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, lakini mawingu pamoja na ngurumo za radi vinatarajiwa katika mikoa ya Mara pamoja na Kagera. Wakati mikoa ya magharibi mwa nchi pia kutarajiwa kuwa ni hali ya ukavu huku kukiwa na mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, lakini ukanda huu ndio unatarajiwa kuongoza kuwa na hali ya joto zaidi kuliko maeneo mengine, kwani kiwango cha juu cha joto katika mkoa wa Tabora kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30, lakini katika mkoa wa Kigoma kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 31. Katikati mwa nchi kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kukiwa na mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, hali hiyo pia ikitarajiwa katika mkoa wa Morogoro, na huku kiwango cha juu cha joto ni kati nyuzi joto 25 mpaka nyuzi joto 27. Katika mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi, mikoa ya Iringa, Mbeya pamoja na Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, kiwango cha juu cha joto kikiwa ni kati nyuzi joto 22 mpaka nyuzi joto 23. Pwani ya kusini, Lindi pamoja na Mtwara hapo kesho kunatarajiwa kuwa na mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua, kiwango cha juu cha joto kifikia hadi nyuzi joto 28. Asante kwa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa kwa siku ya leo. Mimi ni Halima Shebuge.
Kaa tayari kuangalia teknolojia ya kuzalisha miche ilivyogeuka mkombozi nchini. Nako mkoani Kigoma, taa za kuongoza magari zaanza kutumika, lakini wengi watatizika.
Karibu, tumerejea tena na hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu hapa ni Chaz. Muda mwafaka huo kujiunga naye Jamal Hashim atupitishe katika makala ya shambani.
Katika kuhakikisha miche ya mboga na matunda inaota vizuri na kwa uhakika, mbinu mpya ya uzalishaji kwa kutumia trei na chumba maalumu inaonekana kuongeza kwa wakulima kupata miche salama yenye ubora na isiyokufa. Shughuli hii ya uzalishaji inafanyika hapa Kerege, mkoa wa Pwani. Hiki ni chumba maalumu cha uzalishaji wa miche ya mboga. Hii ni teknolojia ambayo imekuja hivi sasa ya kumrahisishia mkulima kupata miche ambayo imepandwa katika ubora wa hali ya juu na kuweza kuchukua tu miche hii kwenda kuipanda katika shamba lake ambalo ameliandaa, tofauti na mwanzo ambapo mkulima alikuwa akinunua mbegu na kwenda kuzimwagia shambani na kuwa na wasiwasi aina gani ya mazao ambayo yatakayotoka pale yatakuwa na ubora au la. Lakini hivi sasa ni miche iliyozalishwa katika teknolojia hii. Hii ni nyumba kitalu ambapo miche huoteshwa na kutunzwa kabla ya kupandikizwa kwenye bustani au shamba kwenye mashimo.
Mara nyingi kwa sasa hivi tunachokiangalia zaidi ni kuzalisha miche ambayo Ina tija katika shamba ambalo tunalilima, nikiwa na maana yenye kipato kikubwa. Kwa hiyo ili tuweze kuhakikisha kwamba mche wetu unakuwa na afya njema, lazima kwanza tuuandae katika mazingira mazuri tangu ukiwa mdogo. Kwa hiyo staili ambayo tunaitumia hii ni kwamba ina faida kubwa, kwa sababu ule mche kuanzia stage ya kwanza ya mbegu mpaka unafikia stage ambayo inaenda shambani, unakuwa unakutana na vile virutubishi vya kutosha ili unapoenda shambani uweze kuhimili kupambana na magonjwa.
Eneo linalotumika ni dogo kwa kuzalisha miche hii ya mboga mboga, lakini kanuni na taratibu zinafuatwa katika uzalishaji wake.
Tunatumia udongo wa kawaida ambao ni maalum, ni udongo maalum kwa ajili ya kuweza kuoteshea miche. Kwa hiyo tunachokifanya mara nyingi tunachukua udongo, tunaweka kwenye hizo tray, afu tunaweka zile mbegu zetu. Baada ya hapo tunaingiza kwenye hii shade house. Hii inaitwa shade house. Ni maalum kabisa kwa ajili ya kuoteshea miche. Kwa hiyo baada ya hapo basi tunaisupport na maji na virutubishi vingine mpaka stage ambayo mmea unakuwa unaenda shambani.
Hawa ni wataalamu waliojikita zaidi katika uzalishaji wa miche hii ya mboga mboga baada ya kubaini upungufu na matatizo yanayowakumba wakulima kwa upatikanaji wa mbegu.
Wakulima wengi huwa ni waoga kuanzisha kilimo kwa sababu wanashindwa kuanza na jinsi ya kuzalisha miche. Wengi wanapoanza na kuzalisha miche, miche inapokufa wanakata tamaa. Kwa hiyo sasa sisi tuliona hiyo changamoto. Na kwa nini wanafeli? Wanafeli kwa sababu hawajui namna ya kutumia mbegu bora na udongo bora na kufuata zile procedure ambazo zinapaswa kwa ajili ya kukuza mche kuanzia day 1 mpaka kuutoa kwenye nasari kwenda kuupanda. Kwa hiyo sisi tuliona hiyo ni fursa nzuri, tukaamua kujikita kwa sababu tuna utaalamu huo, tukaamua tujikite tuweze kuzalisha hiyo miche kwa utaalamu na kuweza kuwauzia watu.
Mbinu hii inatumika sana kwingineko Afrika Mashariki, hasa Kenya, lakini hapa Tanzania ndio inashika kasi ili kukidhi mahitaji ya mbegu bora kwa wakulima.
Mimi ni mkulima kwanza. Kwa hiyo hii sehemu tunafuata hapa mahitaji yetu ya kilimo kama mbegu, miche, maana miche inazalishwa kwa wingi hapa na mbegu zinapatikana, mbolea, madawa pamoja na ushauri kutoka kwa mtaalamu anayehusika.
Waswahili wanasema mwanzo mzuri hukupa mwisho mzuri. Huu ni mfano wa hali ya juu kwa shamba hili la biringanya, ambapo mkulima huyu ameanza vizuri kwa kupanda mbegu zilizokuwa nzuri zenye ubora na sasa anachekelea mavuno yake. Hivyo basi ni vema wakulima wakafata ushauri wa maafisa kilimo ili kuweza kujihakikishia wanapata mazao bora. Kutoka makala ya Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Wakulima wa pamba wilayani Bariadi mkoa wa Simiyu wameanza kupata matumaini ya kulipwa fedha zao baada ya kukusanya pamba kwenye vyama vya msingi vya ushirika baada ya kujitokeza mnunuzi kampuni ya Nsagali na kuahidi kununua pamba yote. Rema Evans anatufahamisha zaidi.
Mwenyekiti asogee hapa tuanze sisi kuacha hela hapa uanze kuwalipa wakulima.
Ikiwa wilaya Bariadi ilikuwa na wanunuzi wanne pekee tangu msimu utangazwe mwezi Mei, kujitokeza kwa mnunuzi huyu kunafanya idadi ya wanunuzi kuwa watano, hali inayowapa matumaini wakulima. Na mpaka sasa mnunuzi huyo ametoa jumla ya shilingi milioni 140 kwa vyama vya msingi mbalimbali alivyovitembelea.
Wilaya ya Bariadi, Mheshimiwa DC anasema ni milioni 40. Kiwanda changu pale kinaweza kuchambua zaidi ya kilo milioni 30. Kwa hiyo tutagawana ile milioni 10, kama hata kama wakishindwa tutainunua pamba yote.
Wakulima waliokutwa katika vyama vya msingi vya ushirika wakisubiri fedha zao kwa kipindi cha zaidi ya mwezi mmoja wametoa shukrani zao, huku wakiomba wanunuzi wengine kujitokeza kununua zao hilo.
Sikukata tamaa mpaka kwa siku ya leo, mpaka hela zimenikuta.
Tulikuwa tunateseka kipindi cha nyuma,
lakini kwa hela hii napenda kuwakaribisha wakulima wote ambao walikuwa na wasiwasi hawataletewa hela.
Mkuu wa wilaya Bariadi amesisitiza kuwa serikali itaendelea kulinda haki ya mkulima kwa kuhakikisha hakuna pamba itakayosafirishwa kabla mkulima hajalipwa fedha yake.
Isitoke kwenye kituo cha ukusanyaji wa pamba kabla haijalipiwa, kwa sababu kitendo cha kuchukua pamba alafu isilipiwe, hiyo hasara hiyo ikitokea, maanake wakulima hawa tutawavunja moyo katika kilimo.
Baada ya kuhangaika kwa kipindi kirefu wakulima wakitafuta wanunuzi wa zao la pamba, hatimaye Mmoja ameongezeka na kufanya ununuzi katika wilaya Bariadi kufikia watano, na hii leo katika AMCOS hii ambapo walikusanya kilo 190,000 imeacha shilingi milioni 30 kwa ajili ya kuanza ununuzi keshi. Kutoka katika wilaya hii ya Bariadi mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Serikali imezindua rasmi safari za ndege ya shirika la ndege Tanzania ATCL kutoka Dar es Salaam kwenda Mumbai, India, ikiwa ni mwendelezo wa safari za nje ya nchi kwa ndege hizo. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa uzinduzi huo, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amesema kwa sasa ndege hiyo itafanya safari zake mara tatu kwa wiki. Upendo Michael anaeleza.
Hili ni eneo la ndani la uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam hapa Terminal 3, ambapo kwa mara ya kwanza ndege ya shirika la ndege Tanzania ATCL itaanzia safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda nchini India Mumbai, ambapo safari hizi zimezinduliwa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe, ambapo amebainisha kwamba kuzinduliwa kwa ruti hizi itaenda kusaidia watu mbalimbali ambao wanatoka Dar es Salaam kwenda nchini India, hususan wafanyabiashara kufanya safari zao kwa urahisi zaidi tofauti na ilivyokuwa awali. Hafla ya uzinduzi huo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na wadau wengine wa usafiri wa anga.
Tanzania sehemu kubwa tumekuwa tunatibiwa India. Akitaka kwenda hospitali India alikuwa anatoka hapa na kwenda Dubai, alafu aunge ndege nyingine Dubai kwenda India, atoke hapa aende Nairobi, atoke Nairobi ndo aende India, atoke hapa aende Afrika ya Kusini, akitoka kule ndo aende. Sasa hiyo kwanza itapunguza gharama kwa msafiri. Kwa hiyo ataruka moja kwa moja kutoka hapa na kwenda moja kwa moja anakwenda India. Na ujue kwamba tunao wafanyabiashara wengi sana ambao wamewekeza hapa kwetu Tanzania, ambao wana viwanda, wana mahospitali kama kina Aga Khan na nini, wametoka India hawa. Kwa hiyo kwa kurahisisha huu usafiri, kama walikuja kabla, sasa hivi wana uhakika wa kusafiri, kwa hiyo watakuja kuwekeza zaidi.
Nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya abiria ambao wanasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mumbai na wameweka bayana ni kwa namna gani ambavyo wanaenda kupata urahisi wa safari hizi.
Kwa wafanyabiashara binafsi itakuwa ni nzuri kwa sababu itakuwa biashara itaimarika. Utakwenda mtu mara moja kule, utachukua muda mrefu, utafanya biashara zako, utaweza kurudi.
Kutoka hapa mpaka Abu Dhabi ni masaa 6, natoka Abu Dhabi mpaka Mumbai ilikuwa masaa 6, karibu masaa 12. Lakini hivi sasa hivi natumia masaa 6 peke yake nafika Mumbai. Kwa hiyo imerahisisha sana. Hata kwa upande wa cost ukaangalia ni rahisi kuliko ukipanda ndege mbili. Ndege mbili inakuwa ni cost ni kubwa.
Pia serikali imebainisha kuwa ipo katika mkakati wa kuongeza ndege za shirika hilo ili kuongeza safari zake za nje, ikiwa ni pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku safari za kwenda Kenya zikitarajiwa kuanza mwezi Disemba ya mwaka huu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Sasa basi tunakupeleka kwake Jennifer Sumi, tuangalie mtandaoni mmetuandikia nini.
Sana Chazi, na moja kwa moja mitandaoni. Habari kubwa siku ya leo ni ile ya mwanaume au mume aliyomuua mkewe na kisha kukiri kwamba alimchoma na kisha kumzika au kupanda majivu yake kwenye mgomba. Tumeanza na maoni machache hapa. Love Lily Shuli anasema anamuomba Allah tuepushe na majanga haya ya dunia inshallah. Imani Ana Chale anasema imani imekwisha kwa kweli, maisha ya sasa ni mitihani, lakini tumpe Ipungu. Anasema pole sana ndugu wa marehemu katika kipindi kigumu, Mungu awe nanyi. Tukimalizia na Mbulunganya Hamidu, yeye anasema du, aisema matukio haya ni mitihani, enzi za wazee wetu hayakuwepo hatari. Lakini katika mtandao katika ukurasa wa Nipashe, mtandao wa Twitter, ng'ombe nchini Uganda wote wanatarajiwa kupewa vyeti vya kuzaliwa. Kwa nini? Ili kufikia masharti ya kibiashara katika soko la Muungano wa Ulaya. Tanzania na sisi sijui tutaiga. Tukiangalia katika ukurasa wa Twitter, mnamkumbuka El Chapo? Huyu bwana leo aliyekuwa muuzaji wa dawa za kulevya maarufu nchini Mexico amehukumiwa kifungo cha maisha jela na ameongezewa miaka 30 ya ziada. Na kwa moja kwa moja tukiangalia pia katika ukurasa wa Citizen TV Kenya, wenyewe wamekuja na habari ya polisi kumwokoa bibi harusi wa miaka 9 Akiwa fungate na mwanaume wa miaka 40. Kwa habari hiyo unaweza ukaingia na ukaona kilichopo zaidi, lakini aliokolewa na wanaharakati wa kuokoa maisha ya watoto. Ni hayo tu kwa siku ya leo. Endelea kuangalia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Usisahau kutembelea ukurasa wetu au channel yetu ya YouTube na kurudisha kwao Yuvoda na Charles.
Matumizi sahihi ya taa za kuongozea vyombo vya moto na watembea kwa miguu barabarani katika manispaa ya Kigoma Ujiji yameonekana kuwatatiza baadhi ya watu, hatua ambayo imekuwa ikizua vituko katika maeneo ya Uchangani na kwa Bela ambako zimefungwa taa hizo. Jacob Ruvilo amefuatilia namna taa hizo zinavyowapiga chenga watumiaji wake.
Ni takriban siku ya 4 hivi tangu kuruhusiwa kwa matumizi ya taa hizi za barabarani kuongoza. Mtazamaji, lazima tu ufahamu kwamba kuwepo kwa taa za barabarani kwa Kigoma ni mara ya kwanza. Sasa matumizi yake kuna vituko vituko fulani. Kuna ile wakati mwingine utapaswa utembee tu taratibu kwenda, lakini mtu unamuona anakimbia kama anakimbizwa. Ni kati ya vituko ambavyo nimevishuhudia eneo hili. Na kuna wakati mtu haanzi kungoja taa ziruhusu, yeye anapita tu.
Nasubiri hii inajaa pale ya kijani. Kishajaa ndo navuka. Sawa baba? Umeelewa? Kwa hiyo utakuwa unavuka kwa taa gani? Ya kijani.
Wakati unastaajabu ya watembea kwa miguu, jiandae kuyaona nayo ya wanaotumia vyombo vya moto.
Lakini pamoja na yote haya ambayo umeyashuhudia ya ukiukwaji na vituko, askari wanakuwepo hapa, wapo kwa ajili ya kuelekeza.
Ni kitu kigeni katika mkoa wetu. Kwa hiyo watu walikuwa hawajui sasa kwamba taa ipi ikiwaka mwenda kwa miguu anatakiwa kuvuka. Kwa hiyo tumekuwa tukikaa hapa tukiwapa elimu kwamba akisimama eneo hili la kivuko anaangalia, anaifesi taa. Akiona taa nyekundu basi asivuke, hata kama magari yako mbali asivuke akiona taa nyekundu. Ikija taa ya kijani ndio avuke. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea, maendeleo yamekuwa mazuri.
Watu wa vijijini na baadhi ya mjini, tunaamini wengi bado watahitaji elimu hii ili kuja kuwa sawa kabisa katika matumizi. Haya ndiyo ya Kigoma hii leo. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam News.
Jamani, ni heri.
Ni heri.
Lakini vizuri kwamba askari wako pale wanatoa elimu na sijaona askari kumkamata mtu yote kwa sababu ni kitu kigeni. Kwa hiyo msio na wasiwasi watu wa Kigoma, ni heri.
Yeah, kwa kweli. Ni heri.
Naam, tumalizie namna hii. Unajua simu za mkononi zimeleta mapinduzi makubwa. Mwangalie mzee huyu akiwa nyumbani kwake kijijini akiburudika kwa muziki, tena muziki wa kisasa kabisa kutoka simu yake ya mkononi.
Twende. Anaimba vitu gani? Anaimba nini? Anatamka nini?
Mimi wimbo nimeutafuta sikuweza kuupata wimbo wenyewe hasa, lakini sio wa Kimasai, lakini inaonyesha kwamba anaujua ule wimbo kwa sababu anaitikia baadhi ya Ngoja
Sio Kimasai lakini. Hamna yule anaenda na biti bwana wewe. Wamasai wakiruka unajua hivi.
James Ngazi aurudishe alafu usikilize mwenyewe.
Hakuna bwana.
Hebu tumwangalie tena.
Biti. Si wimbo wa Kinigeria kabisa.
Haya, katamka. Hamna. Huyu kavutiwa tu na hilo neno, hajui linaitwaje, katamka kikwao sasa.
Lakini mradi kaburudika na simu yake
Kaburudika, anaenda na biti.
Na tukamilishe basi kwa muktasari kama tulivyoanza.
Poteza fedha nyingi za kigeni kununua madawa, na mkakati huu wa serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni kuhakikisha tunafanya Tanzania inakuwa ni sehemu rafiki.
Serikali yajipanga kuokoa trilioni 1 zinazotumika kununua dawa ughaibuni kwa kujenga viwanda nchini.
Kwa mimi siamini kwanza waraka huu waliouandika na kuusambaza kwa umma ni watu wasiojua katiba ya Chama cha Mapinduzi.
Waraka wa makatibu wakuu wastaafu wa CCM wamuibua Hussein Bashe.
Alikiri kwamba alikuwa amemuua mke wake ile tarehe 19 ya mwezi Mei 2019.
Jeshi la polisi lamshikilia mume anayedaiwa kumuua mkewe na kudai amepotea.
Hatimaye jeshi la Sudani na waandamanaji wakubaliana kugawana madaraka kwa miaka 3. Naam, kwa leo basi hatuna la ziada, ndio tunakamilisha hapo taarifa yetu ya habari. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu hapa Taarifa ya habari nyingine panapo majaliwa hapa hapa Azam News ni kesho.
Ivona.
Kipindi cha Mshike Mshike Viwanjani utakipata katika channel yetu 106 105 ni channel ya Kwa hiyo usikose kuangalia yale ambayo yameandaliwa humo.
na 5. HD.
Kwa leo tunakuaga kwa heri kwa sasa.